Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutaangazia vitambulisho ambavyo vilikuwa vimetolewa na Rais Dr. John Magufuli. Ilikuwa ni Disemba 10 mwaka 2018 ambapo aliweka bayana lengo lake la kugawanya vitambulisho 670,000 kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo, wengi tumekuwa tukiwaita kama wamachinga, lakini wakijumuisha pia hata mamalishe. Tayari wakati umeshasonga, wengine wakiwa wanavitumia pasi na shaka aina yote, lakini kuna wengine wamekuwa bado wapo tu katika ile hali ya sintofahamu. Leo tutaweza kuangazia faida za uwepo wa vitambulisho hivi kwa hawa wafanyabiashara, lakini pia kwa serikali. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika hii leo, lakini tumemwalika hapa Habibu Miraji, yeye ni mtaalamu ama mshauri wa wajasiriamali. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Lakini pia tunaye Dr. John Mbogoma, yeye ni mshauri wa utaalamu wa viwanda na biashara. Karibu sana Dokta.
Nashukuru sana.
Naam.
Asante sana.
Tuanzie kwako Dokta. Lengo lenyewe la kuleta hivi vitambulisho kwa wajasiriamali, sababu rais alisema mambo mawili, moja ni kuwatambua hawa watu ambao wanaonekana si rasmi, lakini pia kupata kitu kwenda katika ule mfuko mkuu wa serikali. Malengo haya tunayaona yanakwenda vilivyo.
Ndugu mtangazaji, tunashukuru sana kwa kutualika hapa siku ya leo. Hili swala la kuendeleza nchi linahitaji kwanza kuwa na viongozi ambao wana maono ya mbali, maono ambayo yanaweza kusaidia wananchi wa ngazi mbalimbali za kimaisha. Swala hili la machinga kama unavyofahamu, kwa muda mrefu hili swala la machinga limekuwa likiwagusa sio tu viongozi, lakini pia limeonekana lina changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni kwamba sasa hili grupu la machinga linaendelea kukua, lilianzaje? Lakini kitu ambacho cha muhimu sana ni kwamba ni kundi la watu ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo za viwango mbalimbali. Ni kundi la Watanzania wenzetu ambao badala ya kujiingiza kwenye biashara ambazo ni haramu, wako kwenye biashara ni halali. Sasa tunafanyeje? Ndio hilo swala la hawa, hilo grupu ni muhimu sana tulitambue. Tuitambue kwanza. Unapolitambua lina lenyewe linajiamini kwamba na sisi ni wananchi wa nchi hii. Unapomtambua mtu kwamba huyu fulani anafanya shughuli fulani mahali fulani, hiyo sasa sio inakuwa sio kama pale mwanzoni unakumbuka sema unajua hawa machinga bwana, ni historia tu machinga kama unavyofahamu. Lakini la msingi zaidi ni watu ambao wanajishughulisha na biashara, lazima tuzitambue. Na tunafahamu wazi kwamba kama nchi yetu ya Tanzania, sehemu kubwa ya walioko nchini hapa ni Watanzania vijana. Sasa kwa hiyo katika kujishughulisha kile, maana yake ni kwamba tayari kuna mahali fulani pa kuanzia kwamba wanapenda kujishughulisha. Sasa hatua inayofuata sasa kama nchi inabidi sasa iweke mifumo sasa ya kuweza kuwatambua, halafu baadaye katika kuwatambua baadaye wataendelea kuongezewa ujuzi wa kuendelea kuifanya hiyo biashara. Sasa matokeo yake ni kwamba wataendelea kuaminiwa hata na vyombo vya fedha. Baadaye kwamba kuwatambua kwamba TRA wanawatambua kwamba hawa ni wafanyabiashara wadogo, lakini baadaye wataweza sasa kufanya mawasiliano hata na vyombo vya fedha kama benki kuwakopesha kuweza kukuza mitaji yao hapo kwa baadaye. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri la kuwatambua kwa sababu ni wapo na hao tunaweza kusema kwamba ni wafanyabiashara watarajiwa wakubwa wa baadaye.
Okay. Bwana Habibu, wewe ndo mshauri wa hawa wajasiriamali. Tuanze kwanza kwa kiwango ambacho kimewekwa. Rais alisema kwa kila kitambulisho kitanunuliwa 20,000. Kwa kada ambayo hii unaiona wajasiriamali, kiwango hiki ni reasonable kwa kiwango gani?
Kabla sijajibu swali lako, nilipenda kidogo watazamaji niwarudishe nyuma kidogo kwamba swala hili la hasa biashara au wajasiriamali limezuka zaidi katika awamu ya pili ya utawala nchi yetu, lakini awamu ya kwanza kulikuwa na makundi mawili, wakulima na wafanyakazi. Baada ya kuingia awamu ya pili ndio kundi hili likaonekana limezuka kwa kiasi kikubwa. Kama alivyosema dokta, hakuna haja ya kuzungumzia hiyo historia ili kundi, lakini kutoa hivi vitambulisho hapa, wamachinga au wajasiriamali hawa wa barabarani wamekuwa wanatumika zaidi kwa kisiasa kuliko kuendelezwa. Wataalamu wetu wengi ambao hata mashirika ya kimataifa yamekuwa yanatusaidia kukuza hizi wanaita sera za kuondoa umaskini. So sera za kuondoa umaskini zilikuwa zimeonyesha nia ya kuwatambua wamaskini wenyewe kabla hamjawatengenezea sera kwa nia ya kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo awamu ya tatu ya ilikuja ilitengeneza dokumenti nyingi nzuri za kuwasaidia. Mkukuta, Mkurabita ilikuwa ni dokumenti ambazo mpaka leo zikisomwa hazina mashaka. Zilikuwa zinaonyesha jinsi gani ya kuformalize hizi biashara na rasilimali za wanyonge. Awamu ya nne kuendelezwa hiki kitu kama sio kwa kasi kubwa, lakini baada ya kuona kwamba kumekuwa na mgogoro kati ya hasa mamlaka za serikali za mitaa na wajasiriamali, ndipo nafikiri rais wetu John Pombe Magufuli akaona mahali gani pa kuanzia, akaanzia hapo kwenye vitambulisho. Vitambulisho hivi vina walakini mmoja hasa katika ile swali uliokuwa unaniuliza, je, 20,000 ni bei mwafaka kwa wajasiriamali kulipa?
Kiwango sahihi.
Jibu lake ni kwamba si bei mwafaka. Huko nyuma kulikuwa na hata sera kabla ya ukoloni, wajasiriamali walikuwepo kidogo, lakini walikuwa wanatambuliwa na serikali za mitaa. Wa kijijini hawezi ukamfananisha na mtu anayeuza mjini. Kwa hiyo 20,000 ya kitambulisho kwake mtu wa Bagamoyo si sawa sana mtu ambaye anauza vifaa vya magari, machinga anauza vifaa vya magari Dar es Salaam. Na hata ukiangalia volume ya biashara, Mheshimiwa Rais alisema mpaka milioni 4. Kuna wengine mama ntilia anapika sufuria 3, sahani kama 12, 15, 16. Ni kweli kwamba 20,000 kwa mwaka mzima inaonekana hela kidogo, bado kwa masikini hatuna zile sera za kama shati ili ukilishona basi ujue litafiti kwa mtu wa Tunduru, kwa mtu wa Bukoba. Ni lazima kungekuwa na tofauti tofauti kuangalia hali za wananchi au za wajasiriamali na volume ya biashara zao wanazifanya. Kwa hiyo mimi nifikiria la kwanza lingekuwa hilo, lakini la pili ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia katika hii hali ya ujasiriamali, hawa machinga hawa wengi chimbuko lao limetokana na wafanyabiashara wakubwa waliokuwa wanaleta bidhaa. Wafanyabiashara hawa wakawa wanaamini, hawa sio wanaamini, ulikuwa ni mfumo wao, wanajuana, wanachukua zile bidhaa wanakwenda kutembeza. Wanapokwenda kutembeza, faida wanachukua wanaweka mfukoni, nani ile mtaji wanarudisha kwa tajiri. Kwa hiyo hawa machinga na hawa jasiriamali wa mitaani bado wataendelea kufanya biashara, lakini kile kinachokusudiwa na serikali kwamba at the end tulipe kodi kitakuwa hakijafanikisha serikali. Kitatoa mianya ya wakwepa kodi wale wanaoleta bidhaa Kuwatumia hawa machinga wenye vitambulisho ambao wameambiwa sasa wasiguswe kwa sababu wakiwa na bidhaa chini ya milioni 4. Kwa hiyo kama kuna mtu ana machinga na wamudu 100 tu, atakuwa anaweza kila siku kukwepa bidhaa milioni 400. Nitaka kimoja tujifunze. Hawa machinga wako katika nchi mbalimbali. Modo ya South Africa. Ukienda wako wanatembea na vitoroli mpaka wakina mama. Ni kwenda 2010 wakati wa World Cup. Ndio mavuvuzela yanatoka toka pale.
Yeah.
Nikakutana na mtu anauza, nikasema ninunue souvenir niwapelekee wajukuu nyumbani. Nimenunua, nimelipa, niliandikiwa risiti na yule mmachinga pale aliniandikia risiti.
Okay.
Lakini nikawa najiuliza, hivi hii risiti inatambulika au mama ananiandikia tu? Wakati ninaenda airport kwenye tax refund window, nikatoa, nikaona narudishiwa, nikajua kumbe huyu machinga yuko
Kwa hiyo ni halali
Ni halali.
kwenye system ya walipa kodi. Sasa wamachinga wetu baada ya vitambulisho vile wako huru kuuza, hata tuna wengine wanauza mpaka simu kama hizi. Kutandika 300,000, 400,000 anaondoka.
Okay.
Lakini je, yale mapato hasa hiyo ongezeko la thamani yanakusanyaje? Ndio au yaachwe tu hivi hivi baada ya kuwa mtu ana kitambulisho? Ni mambo ambayo pia ni challenge kwa wanaotusikiliza na watengeneza sera na wakusanya kodi wetu, ili at least hata huyu machinga mwenyewe asione tu kwamba kuvaa kile kitambulisho anakimbia mgambo wa site, ananusurika na mgambo wa site, lakini aone kwamba anataka kwenda mbali zaidi kuingizia nchi yake mapato.
Kwa maneno yako Bwana Habibu, ni kwamba unataka uchowe mstari kuonyesha kwamba nani machinga, lakini huyu machinga anatambulika vipi katika zile mamlaka ambazo zipo za kikodi hapa nchini.
Ndiyo.
Na sasa wewe ukiwa kama mshauri, mmeshawahi kukutana na hawa watu na kuwaeleza kwamba lengo la serikali ni hili, lakini hatupaswi kukimbia jukumu la kutoa kodi?
Kama alivyosema dokta hapa kwamba kuwa na viongozi wenye upeo mpana ni jambo muhimu katika kila ngazi. Rais amechokoza ili kwa kutoa vitambulisho, lakini mamlaka mbalimbali nazo zilikuwa zijiongeze kwa kufanya tafiti na kutoa mapendekezo jinsi gani wanaweza kukaa na wajasiriamali hawa sasa waliokuwa wametambuliwa, waliopewa vitambulisho hivi, ili waweze kuona wanachangiaje mapato. Lakini ninachokwambia, katika ngazi zetu hizi za chini, viongozi wetu wengi ni spoon fed, wanangoja kulishwa kwa vijiko. Kwa hiyo hivi vitambulisho vya vilivyotoka sasa, vitambulisho vya Magufuli, basi inaishia hapo hapo. Hakuna mtu anayeweza kuratibu kwamba awaite hawa wakishapata, jamani, mnamwona rais eh.
kujiongeza na kujiongeza.
Kwa hiyo wao mtaji wao mkubwa tu kuwatumia machinga kisiasa, kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, watu tutawaambia unaona wana tuliwapa vitambulisho na nini, lakini pro poor policies kuzibuni. Tunasema kwa mfano ngazi ya madiwani. Ngazi ya madiwani inaweza kabisa kumsaidia huyu machinga akatokana na adha hii anaipata. Kwa mfano ameshatambulishwa hapa kwa Dar es Salaam, muuza matunda, unamruhusu anabeba mananasi yake kutoka kiwango, anaingia hapa na ukoka, anayamwaga banana pale na anayaweka chini. Mamlaka zipo, lakini zingeweza kuwasaidia kuwa na mahali ambapo matunda yanapangwa, wauzaji wa jumla wanakwenda wanachukua, wanaondoka nayo, ukoka unabaki nje ya mji, labda Kibaha huko, tunakuwa na mji safi na nini. Sasa hii ni vision ya kila kiongozi katika nani, lakini wakingoja mzee katoa vitambulisho, tusipogawa basi atatutumbua, basi that is the end of the all. Lakini sisi wengine ambaye pamoja na mimi ni mshauri wa wajasiriamali, tuna documents zipo, tunajaribu kukutana, lakini Kwa vitu kama hivi wanatakiwa wale watafiti wa kodi, watafiti wa maendeleo, watafiti wa kuendeleza sera za umaskini wafike. Tulikuwa na idara ya umaskini wakati wa Bwana Rais Mkapa. Idara hiyo imekufa na ilifanya vizuri sana nyakati zile. Sasa sielewi, labda serikali ifufue tena, na tuna wataalamu wazuri wa kusaidia maskini katika kila ngazi.
Dr. Mbogoma, moja ya hofu ya Mzee Habibu anasema kwamba wafanyabiashara hawa wa machinga kusipokuwa na umakini huenda wafanyabiashara wakubwa wakawatumia hawa, kwa sababu tumeambiwa mtaji wake usizidi milioni 4.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo kama mimi najimudu naweza nikawachukua wafanyabiashara wale labda 100 nikawalipia hivyo 20,000 20,000, alafu nikawa nachukua biashara zangu sasa napitishia kwao, kwa sababu najua pia huo mwanya wa kukwepa kodi. Nini tufanye hapa ili kuhakikisha kwamba hii hofu ambayo yeye anayo na inawezekana ikawa ni kubwa zaidi hata maono yake labda hajaona, tuna wengine wakubwa, lakini ukawa huo ndio mwelekeo wa kuweza kukawa njia ya kukimbia kodi zaidi kwa serikali ambayo tumeanza kuona faida ya kodi zenyewe.
Ana ndio. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Katika swala hili lazima tukumbuke kila kitu kinapoanza huwa kina changamoto zake. Mimi nakumbuka nimeishi Afrika Kusini miaka mingi sana. Walianza baada ya uhuru, kukawa na sera ya kusaidia wazawa. Sasa walichokuwa nafanya ni kwamba wewe kampuni yako ikiwepo, sio kampuni pengine ya wazungu, lazima kabla hujapata tenda za serikali lazima uhakikishe kwamba umeungana na kampuni ya wazawa ndio unaomba tenda.
Okay.
Sasa kwa hiyo lakini wazawa hawa wawe wazawa ambao kweli na wenyewe wanapata faida kutokana na ubia huo. Sasa kilichoanza kufanyika, na ndio nasema, ndio maana nasema kwa vile huu ni mwanzo, lakini tusiogope. Changamoto zipo, tuzifanyie kazi. Viongozi wetu wawe wenye upeo mkubwa wa kuona haya. Kwa hiyo hamna sababu ya kuogopa. Kwa hiyo kilichofanyika, wakawa sasa kampuni hata wazungu wakaanza kuzibadilisha majina, wakaziita majina ya Kiafrika. Haya, mkurugenzi mkuu anaitwa, wanamwajiri mkurugenzi mkuu. Yeye kazi yake anaambia, wewe usio na wasiwasi, tutakuita wewe mkurugenzi mkuu. Lakini mule ndani anapewa tu gazeti kusoma na gari ya bei mbaya anaendeshwa. Kwamba kwani wasiwasi wako ni nini? Si, unasema si mshahara. Lakini ukiangalia unamuuliza sasa, hebu niambie, unakutana naye unamuuliza, hivi katika biashara hii mnafanya biashara gani? Akasema hapana, ngoja nikuitie mtaalamu kwa sababu hata yeye hajui kinachoendelea.
Kinachofanya
Ila ni CEO, lakini hajui kinachoendelea. Kwa hiyo mwishowe serikali ikaanza kugundua sasa hapo kunaona kuna mchezo hapa. Hapana, hapana, sasa lazima tuanze kubadilisha. Lakini idea ya kuwasaidia wazao ilikuwa imekaa vizuri.
ilikuwepo, yeah.
Kwa hiyo hii sasa itakumbana na changamoto. Sasa changamoto hizi tusiseme kwamba utaratibu wa kuwatambua ni mzuri, yani hilo tusi. Sasa la pili, kama nilivyosema mwenzangu, kwa vile viongozi wapo hawa sasa ni kuziangalia zile changamoto kadri zinavyojitokeza. Kwa mfano kama haya yakijitokeza haya, basi mnaangalia namna nzuri zaidi ya kufanya ili sasa baadaye hawa tunaosema machinga au tuseme kwamba hawa wenye biashara ndogo ndogo tunataka wa graduate kutoka pale walipokwenda. Kwa mfano tuchukulie akina mama ntilie. Mama ntilie hajanunuliwa na mfanyabiashara mkubwa au yeye ana shughuli zake, anafanya nini? Anatenda mbalimbali. Watu nakumbuka siku moja jamaa alikuwa anakwenda kwa mama ntilie, akasema wewe kwa nini unakwenda kwa mama ntilie? Akasema hata wale wenye simu za mkononi wanaenda wakati ule wanakwenda kula. Akasema lazima kitakuwa ni kizuri sana. Kwa hiyo ina maana kwamba watakuwa wanaendelea kugraduate kutoka pale walipo, wataenda kwenye level nyingine. Sasa kwa hiyo nadhani sisi tusiogope. Nadhani hiyo tusiogope. Changamoto zipo, lakini changamoto zikabiliwe.
Yeah.
Zikabiliwe na kwa nia nzuri tu. Tusirudi nyuma. Kwa sababu hapa changamoto zipo. Hata wao hata wanaotusikiliza watakuwa wanajua sasa kumbe mchezo wetu wamesha ufahamu. Kwa hiyo wataangalia vitu vingine. Na ina maana sasa kuwepo sasa na mafunzo. Unajua hata sio kwamba kwa vile mmeshapata kitambulisho, mmeshajua kila kitu, hapana. Kuwaandaa vizuri sasa. Bwana, katika hao wale kwa mfano wangapi wanauza bidhaa haya labda 50%. Wangapi ambao wanashughulika na biashara zingine ndogo ndogo zingine tu labda 20. Sasa kumbe kila moja wanatakiwa kuwa na dozi ya mafunzo.
Tofauti.
Sasa hata serikali ikijitoa sasa basi itaendelea kuwaandaa vizuri ili waweze Kuwa baadaye kweli wawe ni wajasiriamali ambao baadaye mnataka wapande kwenye level nyingine. Wengine watoka hapo leo alikuwa anauza bidhaa hizo ndogo ndogo, lakini baadaye anaanza kuwa na kakiwanda kake. Unaona? Hiyo tunataka ndio graduation hiyo sasa. Kwa hiyo mimi nadhani tusiogope kwa kuanza. Tumeanza, changamoto zile zinazojitokeza tuzikabili kama viongozi.
Mzee Habibu, hawa watu wanakwenda kutambuliwa na wengine wanasema kwamba itakuwa ni njia rahisi sasa kutambulika pia na taasisi zile za kifedha ambazo mara nyingi zimekuwa zikiwaweka kando watu wa jamii hii. Hii inaweza ikatufanya sasa baada ya muda mchache kushuhudia wafanyabiashara wakubwa zaidi kupitia lengo hili la kuleta vitambulisho hivi.
Kwa sasa hawa nafikiri tunaweza tukaita ni wachuuzi. Na duniani hakuna nchi mimi niliyoiona imeendelea kutokana na uchuuzi. Duniani nchi zinaendelea kwa sababu ya kuzalisha. Sasa hivi wamachinga tulionao au wajasiriamali wengi tulionao tunachuuza bidhaa kutoka nje.
Yeah.
Naona? Sasa hawa wachuuzi wetu hawa wanaweza kukua ikiwa tu uzalishaji wa bidhaa utakuwa mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo sera za viwanda kama zitakwenda kwa kasi kubwa, hawa wachuuzi hawa nao wanaweza wakaanza kubadilika. Lakini kwa sera, kwa uchuuzi huu tunaofanya hapa sasa hivi, unaweza ukamkuta machinga leo yuko hapa, kesho ile biashara yake imeshakwisha, au labda yule aliyokuwa anamtegemea kumpa mzigo kaamua kufanya biashara nyingine ya kufyatua matofali.
Nyingine
Ndio.
Huyu naye hana mahali pa kwenda.
amefia hapo.
Na ndio maana dokta hapa amesisitiza kwamba bado tunakwenda kule kwa viongozi.
Mafunzo.
Halmashauri zetu, majiji yetu yana watu wanaitwa maafisa biashara, yana maafisa utafiti wa masoko na nini.
Okay.
Hawa ndio watu muhimu sana wa kuibua vitu na kuvipeleka kwenye halmashauri vikapitishwa. Tunawasaidiaje? Nimetoa mfano kwamba si sifu sana serikali ya Rais Mkapa, lakini ilijitahidi saa nyingine kufanya vizuri zaidi kukabiliana na ili wimbi. Wamachinga wa barabarani hawezi kutusaidia sana umachinga wa barabarani. Hata kule South Africa utawakuta wanasukuma vitoroli, hawauzi bidhaa za watu ambao wana maduka, wanauza bidhaa zingine.
Okay.
Lakini ukimwona huyu mtu anauza bidhaa ambapo duka lile lina zile bidhaa, basi kuna changamoto hiyo serikali waione kwamba watu wa namna hii hata kuwa develop ni kazi kubwa sana. Lakini kinini ambacho mzee Mkapa alikifanya, alikuwa anawatoa watu barabarani, anawatafutia mahali. Kwa mfano soko la Mchikichini mmeliona, Temeke Stereo mmeliona, Makumbusho. Wakati wale walikuwa wanatafuta watu kupelekwa, hawakuenda, lakini leo limeshajaa. Na wakina mama ntilie tuliwaona wakitolewa, wakipelekwa mahali, wakaandaliwa vizuri, wakavaa vizuri. Kwa hiyo ni lazima kwenda ili kufanikisha kuwakuza hawa, lazima kuwaandalia pia premises zao, mahali maalum ambapo ukienda utawakuta. Lakini sio hao wa kupita barabarani, akichoka anaacha anaenda fanya shughuli zake.
Haya, wakati wetu umetukimbia sana Dr.
Ndio.
John, hebu tumalizie. Nini ushauri wako sasa kwa hawa wamachinga, lakini pia hata kwa serikali yenyewe ambayo inakuja na jambo hili ambalo wengi bado wanaliona kwamba ni jambo jema ambalo likifanyiwa kazi vilivyo?
Ndugu mtangazaji, kwa kifupi tu ni kwamba ni jambo zuri. Mimi nilipokuwa nafanya kazi Umoja wa Mataifa miaka ile ya 97, wazo hili lilizaliwa kwamba hawa machinga tuwape vitambulisho ili watambulikane kwamba na wenyewe ni wanafanya biashara ndogo ndogo, watapata heshima baada ya kufukuzana tu barabarani. Unajua wakati walikuwa wanafukuzana sana na askari mjini, angalau na wao kwa kiwango fulani, ili baada ya hapo muendelee kuwajenga.
Yeah.
Waendelee kwenye level nyingine. Kwa hiyo ni wito wangu pia kwa serikali, viongozi waendelee kufuatilia kwa kikamilifu kwamba kuwaendeleza vijana na grupu hili ni muhimu sana. Tuendelee kuwa wabunifu, tuangalie na uzoefu wa nchi zingine kama mwenzangu alivyokuwa anaeleza, wapi ambapo walifanikiwa, wapi ambapo kuna changamoto, lakini tusikate tamaa.
Kwa maneno machache, Mzee Miraji, hebu tumalize ushauri wako sasa kwa kada hii ya ujasiriamali ambayo wewe ndio miongoni mwa washauri katika kada hiyo.
Kwanza lazima tushukuru kwamba hizi awamu zote zimekuwa zinaachiana mambo, lakini yako mambo mazuri kama tulivyoambiwa, kama yalitoka awamu moja kwenda awamu nyingine lazima yaendelezwe. Awamu ya tano imekuja na hii kitu ya kuwatambua, ingawa panahitaji kazi kubwa ya kuwatambua hao watu. Na kikubwa zaidi tunachokuomba ni kwamba watu wasifanye kazi kama wakoloni. Kwa mfano mkoa wa Pwani, RC wa Pwani anataka wajasiriamali wa Pwani tu, kumbe wangeweza kushirikiana na Dar es Salaam akatoa eneo wauze hapa Dar es Salaam. Hatuhitaji machinjio Vingunguti, hatuhitaji machinjio Mombasa, na ng'ombe wanapita mabarabarani. Wangeishia Ruvu kule, wajasiriamali wote wangekwenda kule, wananunua nyama wanaleta huku, makongoro wanaleta huku. Kwa hiyo tungetengeneza hivi kushirikiana, mikoa kushirikiana kunaweza kuwasaidia hawa wajasiriamali, sio kukata katika ule mkoa mmoja kama vile wakoloni walivyokuwa wanafanya kwamba ukitaka biashara fanya Dar es Salaam, usiende Dodoma. Sio.
Naam, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa siku hii ya leo. Leo tulikuwa tukijikita kuangazia hatua ya kugawiwa vitambulisho vile vya machinga, kama wengi ambavyo wanasema ni vitambulisho vya Rais Dr. Magufuli, lakini havina maana hiyo, ni neno tu kwa sababu yeye ndiye amekuwa mwanzishaji. Hii leo studio nimekuwa naye Mzee Habibu Miraji, yeye ni mshauri wa wajasiriamali, lakini pia nimekuwa naye Dr. John Mbogoma, mshauri wa utaalamu wa viwanda na biashara. Nashukuru sana kwa nanyi hii leo.
Nashukuru sana sisi. Asante sana.
Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri kwa leo.